Kwingineko, kamati ya bunge ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge imeandaa kikao cha kushirikisha umma kuhusu mapendekezo ya kurekebisha sheria ya hazina hiyo. Mapendekezo hayo yananuia kuongeza mgao wa fedha kutoka asilimia 2.5 hadi 5. Faisal Abdurrahman anatuarifu zaidi kutoka Garrisa. Asalamu alaikum Sheikh.
Naam, alaikum salam babu, ulivyosema tu, kamati ya bunge inayosimamia hazina ya CDF iliweza kufika katika kaunti ya Garrisa ili kukutana na wadau, washikadau na jamii kutoka eneo bunge zote kaunti ya Garrisa. Nitaweza kuzungumza tu moja kwa moja na mwenyekiti wa hazina hiyo pamoja na mbunge wa Ijara Madam Safia. Karibu kwa dakika chache tutueleze shughuli nzima ilivyokuwa katika kaunti ya Garrisa siku ya leo.
Asante sana. Leo tumekuwa katika Garrisa Township Constituency. Mimi mwenyewe naitwa Wafula Wamunyinyi, mbunge wa Kanduyi, pia mwenyekiti wa kamati ya CDF katika bunge. Tumekuwa hapa Garrisa Township kwa masuala ya public participation kulingana na katiba inavyotakikana. Wakati wa marekebisho ya sheria yoyote katika bunge tunafanya public participation. Kwa hivyo hii ni compliance with the constitution. Tumetembea hapa, tumekuwa na mkutano na wananchi, wametoa maoni na wengi wao leo wameunga mkono kwamba CDF yafaa iongezwe pesa zaidi ili wa benefit kwa maendeleo katika mashinani. Kwanza wamesema reasons, I quote some of the members of the communities vile wamesema. One of the reasons why they support CDF first is that it is easily accessible in all parts of the country, and that CDF has answered their questions of supporting education, building classrooms, supporting bursary, cases of bursary, has previously even provided water through boreholes and even health facilities before devolution came about. And they feel that if CDF is increased, they're going to benefit more, particularly the areas that have been marginalized, areas which were never considered kwa mambo ya maendeleo hapo mbeleni. Sasa CDF inapatia hawa majibu, na pia tumeona wote wanaunga mkono mambo ya hiyo marekebisho ili wapate 5% ile increase ya CDF katika mashinani.
Asante sana. Huyo tu alikuwa ni mwenyekiti. Nitaweza kuzungumza na bunge wa Ijara Madam Safia pia na wakaazi, ile maoni wametoa kuhusiana na hazina hiyo kuongezwa nyongeza kutoka asilimia 2.5 hadi asilimia 5 kwa sasa, na kipengee hiyo kupelekwa katika bunge. Kwa sasa sina la ziada babu, na kuregesha studioni kabla sijaongea. Baadaye nitaweza kuzungumza na bunge wa Ijara Madam Safia pia ambaye ako kwenye kamati hii na ametoka katika kaunti ya Garrisa.